Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wa darasa, hivi sasa tunaendelea na darasa letu hili kwenye somo la mirathi, tukiwa kwenye mukarara wetu Taisiru Fiqhi Almawarithi, na tukiwa bado tuko kwenye tafsiri za aya za mirathi, na leo hii tunaondokea kwenye aya ya 12 ya Suratu Nisa'i ili kufafanua na kuweka wazi kabla hatujaingia kwenye vigawanyo vidogo vidogo huko mbele kuhusiana na aya hizi. Tayari tumeitafsiri aya ya 11 ya Suratu Nisa'i kwenye darasa lililopita, na leo hii insha Allah tutaondokea aya hiyo ya 12 ya Suratu Nisa'i. Tunaomba ushirikiano mwema kwa faida ya pamoja. Na anaanzia aya hiyo Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukht falikulli wahidin minhuma as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi ath-thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Sadaqallahu alazim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja mirathi ya watoto na mirathi ya wazazi wawili kwenye aya ya 11 ya Suratu Nisa'i, walakum nisfu ma taraka azwajukum, na munayo nyinyi wanaume nusu ya kile watakachokiacha wake zenu. Kwamba kwenye aya hii Allahu Subhanahu wa Ta'ala atataja mirathi ya wanandoa kati ya mume kumrithi mke wake pindipo mke kafa mwanzo, au mke kumrithi mume wake pindi mume kafa mwanzo. Lakini pia kwenye aya hii atataja mirathi ya kalala kwa yule mtu ambaye atakufa na akaacha kaka wa kwa mama mmoja, au akaacha dada wa kwa mama mmoja aliye mmoja, au akaacha kaka na dada au makaka na madada wa mama mmoja tu. Itatajwa mirathi yao kwenye aya hii. Sasa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakum nisfu, namuna nyinyi waume nusu, ma taraka azwajukum, ya kile watakachokiacha wake zenu pindi wamekufa mwanzo. In lam yakul lahunna waladun, kama hawatakuwa naye hao mtoto wala mjukuu. Wewe umeoa kwa bahati nzuri, lakini mke wako akafariki na hana mtoto wa aina yoyote, sawa wa kuzaa na wewe au kazaa kwa baba mwingine, au hata kama ni wazinaa, hayupo, na kwa bahati mbaya hana hata mjukuu wake wa mtoto wake mwanamme, basi wewe mume utamrithi mke huyo nusu ya kile alichokiacha. Chote kitakusanywa, tokea nguo, mali, vitanda, cherehani, makabati na kadhalika, mpaka vyombo vya kupikia, mpaka vitu vya mapambo vitapigwa thamani, ima vitauzwa, zipatikane pesa, na wewe uhakikishiwe mirathi ya nusu kwa mke wako huyo. Na nusu hii hata kama huyu mume hakuwahi kumwingilia mke huyu, pengine baada ya kufika naye nyumbani au hata kufika naye nyumbani kapata homa akafariki, kwa vile alikuwa ni mke wake kindoa, basi mirathi itakuwepo. Mfahamiana vizuri. Mwanzoni Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaitaja mirathi kwenye aya hii ya mume kumrithi mke wake fungu la nusu, iwapo mke yule kafa hana mtoto wala mjukuu, sawa mtoto wake mwenyewe aliyezaa na huyu au kazaa na baba mwingine au ni mtoto wa zina pia hapana, basi hapa itakuwa njia ni nyeupe kwa mume huyo kurithi nusu ya kile atakachokuwa kakiacha mke wake. Lakini Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, fa in kana lahunna waladun, itakapokuwa wana hao wake zenu walipokufa mtoto au mjukuu atokanaye na mtoto wake mwanamme. Fa in kana lahunna waladun, itakapokuwa wana hao wake zenu walipokufa mtoto au mjukuu, falakumur rubu, basi muna nyinyi waume robo ma tarakna, ya kile watakachokiacha. Min ba'di wasiyatin, baada ya kutolewa wasia, yusina biha, watakaohusia huo, au dainin, au baada ya kulipa deni, kwa sababu na mwanamke vile vile ipo uwezekano wa kupata deni. Ina maana mpaka hapa tulipofika ilikuwa ni mirathi ya mume kwa mke wake. Tumeona ima atamrithi nusu pale ambapo mkewe kafariki hana mtoto wa aina yoyote wala mjukuu wake atokanaye na mtoto wake mwanamme, na kuna wakati mume atarithi rubu pale itakapokuwa mke wake yule alipofariki ana mtoto, sawa awe ni mwanamme au mwanamke, au ana mjukuu wake wa mtoto wake mwanamme, sawa mjukuu huyo awe ni mwanamme au ni mwanamke. Kwa hali hiyo mume hatorithi nusu tena na atarithi fungu la rubu. Kwa maana hiyo ni haki yako, jitambue wewe kwa hali uliyokuwa nayo sasa. Kama mkeo atakufa utamrithi nini? Kama hana mtoto yeyote yule aliyemzaa na wewe au kwengine, akaolewa kwengine, au hata wazina, wala hana mjukuu wake wa mtoto wake wa kiume, wewe utamrithi nusu. Kinyume cha hivyo, wewe utamrithi robo ya kile atakachokiacha. Na maana mume kwa mke wake anarithi nusu ya mali yake au robo ya mali yake, yani robo ya alichokiacha. Mfahamiana vizuri. Lakini mirathi hiyo ifanyike baada ya kutoa wasia, pengine mke kausia thuluthi ya wasia au chini ya thuluthi, itekelezwe mirathi kwanza, na kama kuna deni lilipwe deni. Lakini limetajwa deni hapa, limetajwa deni mwisho kwa kutangulizwa wasia mwanzo, kwamba tayari walikuwa maswahaba wanajua uzito wa deni, lakini Mungu akatanguliza wasia na wajue uzito wa wasia, kwa sababu ndiyo sadaka tunjari aliyoitegemea maiti afanyiwe baada ya kufariki. Kwa hiyo lilitajwa mwanzo hili la wasia ili nalo lijulikane uzito wake, kwa sababu deni mtu atakuwa na umuhimu wa kulipa, ndo kachukua cha watu anadaiwa, lakini wasia itolewe mali pasina badala, hajachukua chochote, itolewe mali ifanywe jambo fulani au apewe mtu fulani. Kwa hiyo nafsi zina uchoyo, tumefahamiana eh? Ndo wasia ukatajwa mwanzo hapa kuliko deni, wakati deni ni la mwanzo kuliko wasia, kama tutakavyoona kwenye hukumu zile zenye kushikamana na kile kilichoachwa na maiti, kwamba hutangulizwa deni halafu ndio wasia, sababu deni ni la wajibu na huwa maiti kachukua haki ya mtu, lakini wasia ni kutoa kitu ambacho kama kilikuwa ni cha kwenu warathi, lakini mkitoe pasina mbadala wowote kutoka kwa maiti, kwamba hajachukua kitu. Sasa Allahu subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, walahunna rubu'u, na wana hao wanawake robo, mimma taraktum, ya kile mutakacho kiacha nyinyi. Huenda wewe mume ukafa mwanzo, na hii ndiyo imani ya wanawake karibuni wote, kwamba sisi wanaume tutakufa mwanzo. Ndio ukiona kama una uwezo mzuri, unapotaka kuoa mke wako anafanya tabu sana, huwa anaangalia mali yule. Tuko pamoja? Huwa anaangalia mali kwamba atakuja kuolewa mwingine, ukija ukifa naye apate hisa, na pengine atazaa watoto tena pengine wa kiume, lakini mwenyewe ana watoto wake wanaume, na yeye ukifa anakalia kibao. Tumefahamiana eh? Anakuwa yeye ndiyo dereva, anamtafuta mume ampendaye, anamleta nyumbani mwako, kwa sababu wewe ushakufa, nyumba ni yake na nani? Watoto. Mara nyingine hata wewe baba huna, tumefahamiana, baba huna wala babu hakuna, na hata wepo babu hana fungu kubwa kiasi hicho. Muda wa kuwa maiti na watoto wanaume na wanawake, atapata sulusi yake. Wale wana fungu kubwa la mama yao na wao watoto. Kwa hiyo nyumba, magari, manini, karibuni yote wanayamiliki. Sasa hivyo mkikaa, imani ya wanawake, sisi tutakufa mwanzo, ili waolewe kwengine, anaye hamu ya kuolewa. Tumefahamiana eh? Vyovyote unavyokaa, lakini imani ya wanawake hawa walivyo, sisi tutakufa mwanzo. Na mara nyingi inakuwa hivyo kwa sababu sisi tunatumia akili kila wakati. Utafuta chejio sio mchezo, unaumia, usingizi unaruka. Yeye anawaza mawazo, watoto watakirudi shule hawana chakula, lakini haumii kiasi hicho, sababu kesha kileta, alhamdulillah, yeye kakipika. Lakini wewe ulale na wasiwasi, usije ukachelewa, chambo kama mvuvi kisije kikaliwa. Unasemaje Shemusi? Ehe, una tahadhari hiyo. Sasa huenda kwamba na sisi tukafa mwanzo kuliko wake zetu. Mungu anasema walahunna rubu, na wana hao wanawake robo, mimma taraktum, ya kile mtakachokiacha nyinyi waume, illam yakun lakum waladun, kama hamuna nyinyi mtoto wala mjukuu. Ukifa huna mtoto wala mjukuu anayetokana na mtoto wako wa kiume, basi mke awe mmoja, wawe ni wengi, wao watakurithi robo ya mali yako. Tumefahamiana vizuri? Wataichukua kama vile ambavyo wewe ungelichukua nusu, ima ungelichukua robo. Tumefahamiana hapo? Lakini fa in kana lakum waladun, itakapokuwa nyinyi munaye mtoto au mjukuu anayetokana na mtoto wenu mwanamme, unakufa lakini umeacha watoto wako au wajukuu zako watokanao na mtoto wako mwanamme, pengine watoto huna, lakini ulizaa mtoto mmoja akafariki, wajukuu zako unao wa mtoto wako mwanamme, basi falahunna thumunu, wao wake watakuwa wana haki ya thumun. Thumun Inategemea ni sehemu moja ya 8, inawezekana ni sehemu 3 ya 24. Kwa hiyo itategemea baada ya hawa watoto kuna nani na nani walioachwa. Almuhimu ni kuhifadhi hilo jina kwanza, thumun. Fa in kana lakum waladun, na itakapokuwa munaye nyinyi mtoto au mjukuu walipokufa, na mjukuu huu tunasisitiza ni yule anayetokana na mtoto wako mwanamume, walahunna thumunu, basi wao watakuwa wana haki ya thumunu, mimma taraktum, ya kile mtakachokiacha nyinyi. Mmoja mke mmoja atarithi hiyo thumun, wakiwa wawili, watatu, wanne watarithi hiyo hiyo thumun, watagawana. Na hiyo mirathi ifanyike kama kawaida, min ba'di wasiyatin, baada ya kutoa wasia, tusuna biha, mtakaokuwa mmehusia huo, au dainin, au baada ya kulipa deni. Na hapa tunasema vile vile umetangulizwa wasia ili kutambulisha umuhimu wake, kwamba ni muhimu sana kwa maiti utekelezwe, ni wajibu, lakini si zaidi ya thuluthi, bali ni thuluthi au chini ya thuluthi kama kausia. Lakini kama lipo deni, basi deni linatangulizwa kwanza, na kama pana madeni ya Mungu na ya wanadamu yanatangulizwa madeni ya Mungu. Tujalie maiti kafa hakutoa zaka, hakuenda hija, basi kwanza kitengwe kiasi hicho cha kuendea hija na zaka itolewe kabla hawajarithi warathi. Sasa tena kama kuna madeni ya wanadamu nawe yanashughulikiwa kulipwa, kikibakia watarithi, hakijabakia itakuwa ni basi. Ingawa kulipa deni hili madhehebu matatu yanakubali deni la hija, la zaka, maiti hakutoa atolewe zaka na aendewe hija. Lakini Imamu Abu Hanifa anasema mtu kafariki, alichokiacha hakwenda hija, ndo hakwenda mwenyewe, kwa hiyo kile ni haki ya mirathi, wagawane. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mpaka hapo Mungu amemaliza kutaja haki za mirathi kwa wanandoa. Tumeona mume ana haki mbili, ima ni kurithi nusu ya mali ya mke wake, ima kurithi rubu ya mali ya mke wake. Na mke ana haki mbili, ima ni kurithi rubu ya alichokiacha mume wake, ima kurithi thumunu ya kile alichokiacha mume wake, kwa taratibu hizo tulizozieleza. Sasa anamalizia Mwenyezi Mungu kwenye aya hii kwa kutaja mirathi ya mandugu wa kwa mama, mandugu wa kwa mama, mama mmoja, mandugu wa kwa baba mmoja, mama mmoja, au mandugu wa kwa baba mmoja watatajwa kwenye aya ya mwisho ya Suratu Nisa'i kama tutakavyokuja kuona inshallah, aya 176. Sasa Mungu anamalizia aya hii kwa kusema wa in kana rajulun, na itakapokuwa mtu, itakapokuwa mwanamme, wa in kana rajulun, na itakapokuwa mwanamme, yurathu kalalatan, anarithiwa hali ya kuwa hana mtoto wala mzee, yani kwa chini hana matawi, mtoto wajukuu hao hana, lakini na kwa upande wa juu hana baba wala babu, huyo ndo anaitwa kalala. Wa in kana rajulun, na itakapokuwa mwanamme, yurathu kalalatan, anarithiwa hali ya kuwa hana mtoto wala mzee, hana mtoto wala mjukuu wa aina yoyote atokanaye na mtoto wake mwanamme, na kwa upande wa juu akawa hana baba wala babu, ndiyo kalala. Au imraatun, au mwanamke, na yeye anarithiwa kwa hali hiyo hiyo, hana mtoto wala mjukuu wake atokanaye na mtoto wake wa kiume, lakini na kwa upande wa juu hana baba wala babu. Lakini kwa bahati nzuri, walahu akhun au ukhtu, anaye yeye kaka wa mama mmoja, au hayupo huyo, au ukhtun, au anaye dada imandugu wa mama mmoja. Kwa bahati nzuri, walahu akhun, Anaye yeye kaka wa kwa mama mmoja, au ukhtun, au hayupo huyo lakini anaye dada wa baba mmoja, wa mama mmoja. Falikulli wahidin minhum as-sudusu, kila mmoja kati ya wawili hao atakayekuwepo ana haki ya sudusu. Kafa mtu mkaacha ndugu wa kwa mama mmoja, mwanamme mmoja tu, ikiwa hajazuiliwa kwa wale wanaoweza kumzuia ambao tutakuja kuwataja, mtoto wa maiti, mjukuu wa maiti na baba na babu, hawapo hawa, basi yeye atarithi sudus sambamba na kuwepo huyo wa kike wa kwa mama mmoja, na akawa hajazuiliwa na baba wala babu wala mtoto wala mjukuu, atarithi sudus yote atakayekuwepo. Tumefahamiana vizuri. Lakini anasema Mwenyezi Mungu vile vile, fa in kanu akthara min dhalika, watakapokuwa ni zaidi ya hapo, kwa maana sasa wamekuwa wawili na kuendelea. Wingi wa mirathi unaanzia mbili, isisahaulike. Fa in kanu akthara min dhalika, itakapokuwa wamekuwa ni zaidi ya hapo, fahum shurakau fi thuluthi, hao watashirikiana katika thuluthi. Ina maana mtu kafa kaacha mandugu wa kwa mama kuanzia wawili, mandugu wa kwa mama mmoja kuanzia wawili, na wakawa hawajazuiliwa na baba wala babu, hawajazuiliwa na mtoto wa maiti mwanamme wala mwanamke, na hawajazuiliwa na mjukuu wa maiti atokanaye na mtoto wake mwanamme kwa mtoto wa kike, kwa mjukuu wa kike au mjukuu wa kiume, watu sita kiujumla. Hajazuiliwa basi, hawajazuiliwa basi watarithi, watashirikiana kwenye haki ya thuluthi. Fa in kanu akthara min dhalika, watakapokuwa ni zaidi ya hapo, yani kuanzia wawili na kuendelea, mandugu wa kwa mama hawa, fahum shurakau fi thuluthi, hao watashirikiana katika thuluthi, na ushirika unapelekea usawa. Kwa hiyo mandugu wa kwa mama kurithi kwao wanarithi wanaume na wanawake sawa sawa. Pafahamike vizuri, mandugu wa kwa mama mmoja wakiwa ni wengi, kurithi kwao, haki ya kurithi ikiwapa, kurithi kwao wanarithi wanaume na wanawake sawa sawa. La tafdhila baina dhukuri wal inathi, kimaana hapana kuboresha ni kufadhilisha kati ya wanaume na wanawake. Ni hapa tu mtu anaweza kukuuliza kwani katika mirathi kuna kurithi sawa sawa sawa? Mwambie ndio, mandugu wa kwa mama anapokuwa zaidi ya mmoja wakirithi, basi hurithi sawa sawa kati ya wanaume na wanawake. Anaweza kuuliza kuna na sehemu nyingine? Naweza ukamwambia kuna wakati baba mzazi na mama mrathi hurithi sawa sawa, kwa sababu baba hupata sudus na mama akapata nini? Sudus. Lakini hasa jibu lije, mandugu wa kwa mama ndio ambao hurithi sawa sawa kati ya wanaume na wanawake, wala hakuna kufadhilisha kati yao. Tumefahamiana vizuri. Na mirathi hiyo ifanyike min ba'di wasiyatin, baada ya kutolewa wasia, yuswa biha, uliohusiwa huo, au daini, au baada ya kulipa deni. Na hili bado ni lile lile lililotajwa katika aya ya 11, min ba'di wasiyatin yusi biha au daini, baada ya kutolewa wasia aliyohusia yule maiti au deni. Lakini tumeona tena linakaririwa neno hili kwenye aya ya 12 ya Suratu Nisa'i. Mungu amelikariri tena kuonyesha kwamba wasia una umuhimu sana kutekelezwa, kama vile ambavyo deni imefahamika umuhimu wake kutekelezwa. Na tunasema kwamba umetajwa deni mwisho kwa sababu tayari watu wanajua umuhimu wa kulipa deni na thamani yake, lakini wasia walikuwa hawajajua, na huenda warathi wakafanya uchoyo kwa sababu mali itakuwa inapunguka dhidi yao. Lakini Mungu anasema ghaira mudarrin, bila ya kufanya madhara, Kufanya madhara ni kutekeleza ule wasia zaidi ya thuluth aliyohusia maiti, na madhara mengine ni kulipa madeni yaliyokuwa si ya lazima. Mtu kaja tume maiti na mdai hiki, anapewa tu pasina kutafutwa uchunguzi, yani uthibitisho. Ghaira mudharin, pasina kufanya madhara, ima kwa kulipa deni lisilo la wajibu, ima kufanya madhara ni kuzidisha zaidi ya thuluthi kwa ule wasia. Wasiyatan min Allahi ni amri hiyo itokayo kwa Mungu. Wasia wa Mungu inakuwa ni amri. Wasiyatan min Allahi ni amri hiyo itokayo kwa Mungu. Wallahu alimun halim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua tena ni mpole. Aya hizi tatu za mirathi ukichunguza kila aya neno alim au ilma ni limo kwenye aya hizo. Tumefahamiana eh? Neno ujuzi kila mwisho wa aya katika hizi aya tatu basi lipo. Niangalieni vizuri kwenye aya ya 11 ya Suratu Nisa'i na ya 12 hiyo na ya mwisho 176 neno ujuzi limo, kuonesha kwamba haya ya mirathi hayakupangwa kimakosa wala kibahati mbaya, bali yamekusudiwa kupangwa kwake. Kwa hiyo almuhimu, kama tulivyosema, mwenye kutaka kufahamu hii ilmu ya mirathi ufahamu mzuri, basi nguzo zake na misingi yake mirathi iko kwenye aya hizi tatu. Kwa hiyo itakuwa ni makosa kusoma leo aya hizi halafu siku ya darsa nyingine ikawa hujazihifadhi. Inatakikana aya hizi kila swala uwe unazisoma mpaka zikuzoee, mpaka zikuzoee. Ikiwa tutafika kwenye ashabul furudhi huko watu wa mafungu, lakini huna mrejesho, basi itakuwa ni tatizo, bali kila unaloambiwa mrejesho wake uwepo. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu ulio mzuri, ili na sisi ifikie wakati tuwe tunaifahamu ilmu hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.